Njozi ya shirika la Floresta Tanzania ni kuona jamii za vijijini zinaboreka kimaisha pamoja na uhusiano wao na uumbaji wa Mungu. Katika kuishi njozi hizi, wanakikundi wa vikundi vinavyosimamiwa na shirika la Floresta Tanzania husaidia wanajamii wenye uhitaji katika kutoa misaada mbalimbali, tendo hili likifahamika kama matendo ya huruma.
Wilaya ya Siha tunayo vituo 6. Kwa hiyo mimi ninaomba mnapoguswa, mnapotoa kwa mtoto mlemavu, mtoto mwenye uhitaji, sadaka yako Mungu anaiona na inatenda. Basi mimi naomba kwamba pale mlipotoa Mungu akapajaze na Mungu
Amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipa.
Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninyesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki walipomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Nimemtendea Kristo mwenyewe. Hawezi kujieleza, hawezi kujitetea, hawezi kuzungumza, lakini ninyi mmekuwa midomo yao, ninyi mmekuwa mikono yao, ninyi mmekuwa sauti yao. Wakioga, wakila chakula hiki, wakipata utunzaji mwingine wote, wanawakumbuka na kusema, Mungu bariki shirika letu la Floresta. Mungu lifanikishe mahali popote lipo duniani. Hii ni mbegu mliotoa, mmeiotesha. Mungu akaikuze ikakue na kuzaa matunda mengi. Mungu aguse mataifa mengi ya dunia yaungane na ninyi katika kuwahudumia watoto wetu hawa na wahitaji wengine wengi, na shirika letu kupanuka.
Siku ya tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2022, wanavikundi wa vikundi vya Yeriko, Adonai, Enyurata, Tudumunye pamoja na Enengai kutokea wilayani Siha walitembelea watoto wenye uhitaji maalum katika kituo cha Karansi KKKT kwa lengo la kushiriki upendo wa Mungu na kuwafanya watoto hao kujisikia kuwa na wao ni sehemu ya jamii.